Yeah, this is my message kwako. Unajua, toka tukiwa wadogo tulikuwa tunaambiwa na wazazi wetu na watu wanaotuzunguka kwamba kwa nini huwezi kufanya vizuri kama fulani? Kwa nini haupendezi kama fulani? Kwa nini hauna nguvu kama fulani? Kwa nini wewe hauko kama fulani? Na tumekuwa tukiamini hivyo kwamba muda wote tunatakiwa kujilinganisha, tunatakiwa kuwa bora kuliko fulani. Tumekwenda shule, katika mfumo wetu wa shule, all the time tunataka kuwa bora kuliko mtu mwingine. All the time tunataka kumshinda, tunataka kuwa wa kwanza darasani. Na japokuwa nia ni njema, lakini upande wa pili tumekuwa mara zote tukitamani watu wengine wafeli ili sisi tuwe wa kwanza darasani. Mtu fulani akose swali ili wewe uwe wa kwanza darasani. Always we have been trying to be better kuliko mtu mwingine, lakini hatutamani kuwa better kuliko mtu mwingine, tunatamani watu wengine wafanye vibaya ili sisi tuwe vizuri. Yes, kwangu mimi hii ni wrong competition. Na ni wrong competition ambayo imetuumiza, imetutesa na imefanya hata mafanikio tunayokuwa nayo tusiyaone kama ni mafanikio, kwa sababu muda wote tunajilinganisha na mtu mwingine, muda wote tunatamani kumshinda mtu mwingine. Na mbaya zaidi, zipo nyakati tunaingia ushawishi wa kutaka wengine wafanye vibaya ili sisi tuonekane wa kwanza, tuonekane tuko juu. This is wrong competition. Sababu yoyote, mazingira yoyote ambayo utayafanya ili wewe uwe bora kuliko mtu mwingine, kadiri unavyohangaika kumshinda mtu mwingine, ndivyo unavyokaribia na kushindwa kwako. Kadiri unavyopambana ili wewe uwe bora kuliko mtu mwingine, ndivyo unavyoendelea kufifisha ubora wako, ndivyo unavyoendelea kufifisha ndoto zako. What should we do? The best way and my message to you, jishinde mwenyewe. Jishinde mwenyewe. All the time, mara zote reference point lazima iwe wewe. Ulikuwaje jana na leo unataka ufanye vizuri vipi kuliko jana yako? Kama uko darasani, mtihani uliopita nilipata 70, mtihani unaokuja nataka nifanye bora kuliko nilivyofanya. Ikitokea kwamba kufanya kwako bora kumekuweka katika position juu ya wengine, hilo sio lengo lako, ni matokeo ya malengo yako binafsi, lakini sio lengo lako la msingi. This is very important. Pengine sasa hivi unaweza ukawa unaona maisha yako ni magumu, hali yako ni ngumu, ukajiona kama huna thamani, lakini trust me, ukiangalia kwa makini utagundua sio kwamba ni ngumu, ila ni ngumu kulinganisha na fulani. Sio kwamba ni mbaya, pengine ni mbaya kulinganisha na fulani. Hii sio excuse ya wewe kutopambana. Hii sio excuse ya kwamba usipambane, usitamani kuwa bora. No. Lakini hii ni message kwako kwamba direction yako ya mapambano lazima iwe the right direction. The focus lazima iwe kujibeat wewe. Kila mwaka sema nataka kuwa bora kuliko nilivyokuwa mwaka uliopita. Kila siku inapoamka sema nataka kuwa bora kuliko jana yangu. Unapoanza biashara moja sema biashara hii ya pili nataka kuifanya vizuri zaidi kuliko vile. Always jaribu na pambana kujishinda wewe mwenyewe. That will be the best thing to do, kwa sababu ushindi wa namna hii siku zote utakuzalishia amani na furaha. Lakini ushindi ambao muda wote unalenga kumshinda mtu mwingine, kila utakapokuwa ukishinda unajiona bado bado, na hii kiu itakufanya ukose amani. Yes, there are people who have achieved a lot as we speak, but they don't feel that achievement. They are always sad And not have happiness kwa sababu they have wrong, wrong kind of competition. Jishinde mwenyewe, that's the best victory. I'm your coach Elibariki Mkumbo. Kanyaga twende. Share this with many people as you can. Sharing is caring.